Nilipoanza kunywa hayo maji, siku ya kwanza nikanywa, siku ya pili nikiwa nimekaa pale sebuleni kwenye makochi, nikasikia sauti inaniambia sasa. Ila kabla ya kubarikiwa hayo maji, Mungu alikuwa ananipa maono kama mbona kama amepona. Sasa siamini, sasa sijui nini.
Yaani unasikia sauti au kama vile kuna kitu kinakusemesha.
Yani kama mbona kama amepona kupitia nani kipeperushi ambacho niliokota kwa kunionyesha yeye Mwenyezi Mungu. Kwa uweza wake alikuwa ananifuatilia Mungu, ninashukuru sana. Naona kupitia kipeperushi nimepata wokovu. Nimeokoka. Akaja na mafundi wenzake wangapi?
Watatu, wanne,
Yeye ni wa ikajengwa nyumba kwa siku hizi ikaisha.
siku mbili ikasimama.
Mungu hapo alifanya kazi.
Kwa hiyo kila ambacho ulikuwa unataka muujiza, ukauona muujiza.
Nilijichanganya baada ya kusikia ile sauti. Nilipoanza kutoa zile nguo, nikasikia tena sauti inaniambia, kwa nini bado unaendelea kunywa maji wakati binti yako ameshapona? Alikuwa anakosa kama uwepo wa akili,
Kama vile mtu, kama vile kupoteza kumbukumbu.
kupoteza kumbukumbu.
Ndio.
Nikawa nakuja naye kanisani akaombewa, kapona mpaka wa leo mzima, ni mzima kabisa,
Sasa hivi ni mzima kabisa. Ile hali ya kupoteza kumbukumbu haipo tena.
haipo tena. Piga kigelegele, nilikuwa nje hapo, nikaanza kuruka ruka.
Ehe. Ehe. Safi sana hiyo, nzuri sana hiyo.
Nilifurahi nikacheka pale, tunaongea kwenye simu, yaani umepona, nimepona kabisa mama, nimepona.
Ehe.
Nikafurahi, nikasema, nikaamini Mungu kweli yupo.
Ndio.
Nyumba ya agano, kuna madhabahu, kuna nabii wa kweli.